نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, fadla za Laylatul Qadr. Tukiangalia Laylatul Qadr, Allah ameifadhilisha kuliko usiku zote katika mwaka. Katika fadhila zake Allah ameshukisha Quran katika Laylatul Qadr. Allah ameshukisha Quran, maneno yake matakatifu katika Laylatul Qadr. Ndipo aliposhukisha Allah Quran kutoka Lauhul Mahfudh hadi mbingu ya kwanza, mbingu ya ulimwengu. Na katika usiku huo Allah subhanahu wa ta'ala huwatuma malaika. Malaika huja pamoja na Jibril alayhi salam. Malaika huja pamoja na Jibril alayhi salam, na usiku huo huwa wako katika dunia. Na malaika wakija huja na amani, dunia huwa na amani, hakuna shari inayotendeka katika usiku huo. Malaika huja vile wanavyokuja katika halakat za Quran. Katika halakat za Quran, kama tunavyojua, malaika hushuka na hushukisha rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuombea wale walioketi pale maghfira, hata yule ambaye kwamba huwa hasomi, malaika humwombea maghfira. Ndivyo wanavyoshuka malaika katika usiku wa Laylatul Qadr. Na katika usiku huo yufraku kullu amrin hakim, mwanadamu vitendo vyake vya mwaka hukadiriwa, kando na vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokadiria vitendo vya mwanadamu katika Lauhul Mahfudh mpaka atakapokufa, lakini vitendo vya mwaka huo Allah hukadiria katika Laylatul Qadr. Tukiangalia hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema, man qama Laylatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye kwamba atasimama usiku wa Laylatul Qadr huku ako na iman na Allah subhanahu wa ta'ala na atarajia kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi husamehewa madhambi yake yatakayokuja. Hii inatuonesha kwamba Laylatul Qadr vitendo vya mwanadamu hukadiriwa. Tumejua fadhila za Laylatul Qadr, tumejua fadhila za Laylatul Qadr. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tufanye bidii, tufanye ibadat katika Laylatul Qadr. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja baadhi za fadhila za Laylatul Qadr aliposema katika hadithi iliyopokewa na Ahmad kutoka kwa sahaba Ubada bin Thabit kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna imaratu Laylatul Qadr anna fiha safiyatun baljatun kaanna fiha qamaran saighan sakinatun sajiyatun la yahillu likawkabin an yurma bihi fiha hatta tusbih. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika enzi za Laylatul Qadr, enzi za Laylatul Qadr ni kuwa usiku huo huwa ni safi, kumetulia, huwa ni safi, kuna ng'ara kama kana kwamba mwezi unaong'ara umeshuka ulimwenguni. Na katika usiku huo sakinatun sajia, huwa kuna amani, kumetulia. La yahillu likawkabin an yurma bihi fiha hatta tusbih, katika mbingu hutoona shooting stars, hutoona zile sayari zinazotupwa, sayari Allah anazowatupia wale majini huwa hazirushwi katika usiku huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yahillu, hairuhusiwi kurushwa hizo sayari. Tukiona hizi fadla za Laylatul Qadr, na hizi ni baadhi za alamat za Laylatul Qadr. Kwa hivyo ni sisi tufanye ibadat, tukithirisha ibadat siku hiyo. Swala za faradhi tuzihifadhi zaidi kuliko tunavyohifadhi hizi swala wakati mwingine. Tutoe zaka usiku, tutoe sadaka usiku huo, tuombe maghfira, tauba na rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huo, na tumwombe Allah dua kwa wingi. Na dua iliyo bora ni ile ambayo kwamba Aisha Ameipokea kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliposema Aisha, alipomuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, waonaje nikijua Laylatul Qadr na nikijua usiku wa Laylatul Qadr ni lini, niseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hiyo dua ukiomba katika Laylatul Qadr ni bora zaidi. Ndivyo alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Aisha radhiallahu anha. Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kufanya ibadat katika Laylatul Qadr, kwani tutakuwa tumefanya ibadat kuliko yule ambaye kwamba amefanya ibada miezi 1000, miaka 80 na miezi 4. Lakini la kusikitisha, Waislamu wengi huwa wanajua fadhila za Laylatul Qadr, lakini huwa hawajishughulishi nayo. Ni lazima kwetu sisi kama tunataka rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujishughulishe siku 10 za mwisho za Ramadhan ili tuijue Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, ili kuipata Laylatul Qadr. Laylatul Qadr haijulikani iko usiku gani, lakini baadhi ya maulama wamesema ni tarehe 27, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema ni kuwa Laylatul Qadr iko katika tarehe 23, 25 na 27 za kumi ya mwisho wa Laylatul Qadr, kumi ya mwisho wa Ramadhan. Kwa hivyo ni sisi tufanye bidii kuitafuta hiyo Laylatul Qadr. La kusikitisha, utaona mama zetu na dada zetu wanazurura wakitafuta nguo zaidi. Hawajui kama watafika hiyo siku, hawajui usiku huo roho yao yazachukuliwa kutoka kwa Allah, kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mababa watawaacha wazurure. Wewe utaona mtu anazurura siku 10 zote akitafuta nguo moja ya Idi. Haiingia akilini, nguo moja watafuta siku 10. Lakini wanaomiliki nyumba, mababa huwa hawajishughulishi, wanawaacha. Na vijana pia huketi maskani na kucheza karata, keram na michezo yoyote. Sasa vijana wale wakiketi maskani hawafikirii kwenda msikitini, bali hufikiria Ramadhani ni mwezi wa kukesha. Wajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawataka wao warudi kwake, wamwombe Allah rahma na maghfira na tauba. Vijana wale wataketi maskani, sasa apite huyo mwanamke au msichana anaenda kununua nguo, kijana yule macho yake hayataondoka kwa yule msichana mpaka apotee, aone kwamba ashapotea, hamuoni tena, mwisho wa macho yake ulipofika. Hii inaleta fitna katika mujtamaa wa Uislamu. Hii ndio imetufanya dini ikaregea nyuma na ikadhalilishwa. Alafu Waislamu wanaona haya, lakini hatuelezani, hatuambiani. Kukumbushana ndivyo alivyotusifu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utaona Waislamu hawafanyi amri alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hii pia ni katika kitu ambacho kwamba imezorotesha umma na kuregesha umma nyuma. Na wahusia ndugu zangu Waislamu, tuwe tunaitafuta Laylatul Qadr kwa hamu na ghamu na bidii, ili tupate rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, Allah atujalie minalladhina tutakaopata Laylatul Qadr na tukafanya ibadat, tuipate Laylatul Qadr huku tuko na ibadat. Na Allah tujalie minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.